Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba usiku wa ugawaji tuzo katika tuzo za Trace Music Award, tunaona msanii mkubwa kutoka kule nchini Nigeria, huyu si mwingine ni Yemi Alade. Ameweza kushare video akiwa anacheza na kuimba nyimbo ya Harmonize, nyimbo ya Single Again ambayo iliweza kufanya vizuri sana mwaka uliopita. Sasa kupitia ukurasa wa shabiki mkubwa wa Harmonize, hapa nazungumzia Bikubanga, tunaona amesema kwamba Yemi Alade ana enjoy show ya mshikaji wake Harmonize, na ndio show iliyobeba usiku wa jana, ambapo tunaona ni show inasemekana kwamba bwana Harmonize ndiye aliweza kufunika katika show zote zilizofanyika katika usiku wa Trace Award, ambapo tunaona wasanii kama Diamond aliweza kuperform, Zuchu aliperform, lakini Harmonize ndiye aliyeweza kuweka rekodi. Sasa mpaka unaona kabisa Yemi Alade anaimba ni kitu ambacho kusema kwamba ameweza kufurahia jinsi ambavyo kijana anajua kulimiliki stage. Sasa wahuni wanasema wahuni sio watu. Maoni ya mashabiki yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja kaandika kwamba bila Harmonize Tanzania tulipoteana. Sema wakata viuno wametutia aibu. Ehe, mwingine sema kwamba aliperform vyema sana. Yani inamaanisha kwamba katika show hiyo Harmonize ndiye alikuwa kinara katika kuhakikisha kabisa kwamba kila jambo linaenda vizuri na show yake inafanya vizuri kuliko wengine. Mwingine sema Konde ni mmoja tu. Amesema sijamuona akiimba Lollipop. Amesema Konde Boy, amesema WTZ tunajizima data tu, ila mtoto wa Mahuta kaupiga mwingi sana, bila yeye tulikuwa tumepoteana. Maana yake ni kwamba bila Harmonize kuperform kiukweli ilionekana kabisa kwamba sisi si chochote. Unajua katika hizi international performance ambazo zinakutanisha nchi au kanda na kanda, wengi huwa wanazichukulia kama opportunity kuonyesha uwezo wao binafsi. Sasa kwa upande wa Harmonize ni msanii ambaye kiukweli ameweza kutumia nafasi hiyo kuonyesha kwamba ni msanii wa aina gani na sio msanii wa kawaida. Kwa hiyo hii ni kama ameweza kufuta makosa ya Diamondplatnumz pamoja na wengine ambao waliweza kwenda kuimba katika stage ya Trace, na hii inamaanisha kabisa kwamba kwenye nyimbo zilizoperform vizuri au zilizokuwashika wengi ni Single Again. Single Again iliweza kufanya maajabu makubwa mwaka uliopita, aliweza kumpa heshima kubwa sana ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Kwa hiyo tunaona Yemi Alade anafahamu moto wa Harmonize na amesha kufanya kazi. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wa kuweza kuenjoy performance mbalimbali ambazo zinaendelea kutoka kwa Makonde. Kwa hiyo wewe una maoni gani kuhusiana na jinsi ambavyo Yemi Alade ameweza au sio ameweza kufurahia kuona na Harmonize akiperform, na ni kitu gani ambacho unahisi kwamba Harmonize labda ameweza kuwakosha mashabiki zake, na kwa namna moja ama nyingine ameweza kulitawala jukwaa vizuri, na kiukweli alijiachia vilivyo, na kiukweli aliweza kufanya kile ambacho wengi walikuwa wanatarajia kutoka kwake. Dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.